Ra là giờ nghĩ lại rất là
Kwa kweli najuta yaliyopita. Ikiwa ningeendelea na masomo yangu, ningekuwa mtu tofauti. Labda ningekuwa nafanya kazi kwa kampuni kubwa au kikundi, au ningekuwa na biashara ya kuanzia.
Katika kilele cha taaluma yake, mdukuzi wa Kivietnam Ngo Minh Hieu alijipatia utajiri kwa kuiba data binafsi za mamia mamilioni ya Wamarekani. Sasa ameajiriwa na serikali yake kimabavu ili kuwinda. Anasema ni aina ya uhalifu wa mtandao aliowahi kuwa. Baada ya kutumikia kifungo cha miaka 7 katika jela za Marekani kwa kuiba taarifa binafsi za Wamarekani milioni 200, Hieu alirudishwa Vietnam, jambo ambalo linaweka vikwazo vikali zaidi duniani vya uhuru mtandaoni. Hieu anasema tangu wakati huo ameyapa kisogo maisha yake ya zamani ya uhalifu.
sự thì đôi khi nhìn lại nó giống như một cái
Wakati fulani nikitazama nyuma, maisha yangu yalikuwa kama sinema. Sinema ya vitendo. Nilipitia hatua nyingi, misukosuko mingi katika maisha yangu. Kutoka kuwa juu ya utukufu na mafanikio katika uwanja wangu, kumiliki kila kitu, kuanguka chini. Sasa ninajaribu kupanda tena, lakini sitaki kupanda juu sana, kwa kiwango cha wastani tu, kuwa mtu wa kawaida.
Mabadiliko yake hata hivyo ni magumu. Hieu anasema kazi yake mpya inahusisha kuwaelimisha raia wa Vietnam kuhusu hatari ya udukuzi kama huo aliyoufanya. Lakini pia anashughulikia usalama wa mtandao kwa serikali ya chama kimoja ambayo inashughulikia wapinzani kwa kuwanyanyasa na kuwakamata watu kwa kuchapisha maoni muhimu mtandaoni. Aliitwa Hieu PC alipokuwa na umri wa miaka 12. Hieu alivutiwa na kompyuta mara tu alipoweka mikono kwenye moja ya kompyuta wakati huo. Lakini hivi karibuni alikuwa akitoza faini ya dola 1,000 kwa kuiba miunganisho ya intaneti ya wengine kwa matumizi yake binafsi. Alianza kudukua akaunti za benki za kigeni, akiingiza hadi dola 600 kwa siku, wakati huo akiwa shule ya upili, kisha kutumia pesa hizo kusomea usalama wa mtandao huko New Zealand. Hieu alilazimika kurejea nyumbani mwaka 2010 baada ya kudukua taarifa za chuo kikuu alichokuwa akisoma na kisha kuziuza taarifa hizo kwa wanafunzi chuoni hapo. Katika miaka yake 20 alitengeneza dola 100,000 kwa mwezi akidukua na kuuza hadi nambari za hifadhi ya jamii milioni 200 za Marekani.
ngày xưa thì sống một cuộc sống xa hoa,
Hapo zamani niliishi maisha ya kifahari, tajiri sana. Nilikuwa na nyumba yangu ya kifahari na magari ya kifahari.
rồi những cái chiếc xe sang trọng,
Lakini siku zote nilikuwa nikiishi kwa wasiwasi na sikupata usingizi mzuri.
có một cái giấc ngủ ngon nào cả. Lúc nào
Siku zote nilifikiri kuna mtu ananitazama na kujaribu kunitafuta nyuma yangu.
muốn tìm kiếm mình.
Mnamo Februari 2013 alinaswa hadi Marekani katika operesheni kali na kukamatwa mara moja.
Có những lần là muốn,
Kuna wakati nilitaka kujiua, lakini nilipoangukia katika hali hiyo,
nhưng mà khi
nilifikiria familia yangu na wapendwa wangu.
với lại gia đình.
Kisha sikutaka kuwa mbaya, mtu wa mtoto mbaya kwa familia yangu.
Hapo awali Hieu alihukumiwa kifungo cha miaka 45 na baadaye kupunguziwa hadi 13. Lakini alijitahidi na akaachiliwa mnamo mwaka 2019 na kurudi Vietnam mnamo mwaka 2020. Milionia huyo wa zamani sasa anaishi katika nyumba ya wastani katika mji mkuu wa kibiashara wa Ho Chi Minh City na anafanya kazi katika kituo cha usalama cha mtandao cha kitaifa kinachomilikiwa na serikali. Sheria mpya ya usalama wa mtandao ilianza kutumika mwaka 2019 ambayo Amnesty International imeonya kuipa serikali mamlaka makubwa ya kuzuia uhuru mtandaoni na kuwalenga wale wanaochapisha maoni ambayo haipendi.
Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 2019 lilikosoa sheria kwa kuweka vizuizi vikali juu ya uhuru wa kujieleza na maoni. Wanaharakati na wanablogu wamekamatwa huku baadhi yao wakifungwa jela kwa tuhuma za kueneza propaganda dhidi ya serikali. Na Amnesty ilionya mwaka jana kwamba wadukuzi wanaohusishwa na serikali walikuwa wakiwalenga wanaharakati wa haki. Takribani 70% ya watu milioni 98 wa Vietnam wanatumia intaneti na vitisho vya mtandao vimeenea. Ripoti ya taasisi ya kimataifa ya mafunzo ya kimkakati ilinukuu data za Microsoft kutoka mwaka 2020 inayoonyesha Vietnam ilikuwa na kiwango cha juu zaidi cha mashambulio ya kikombozi katika eneo la Asia Pasifiki. Hieu usafiri nchi nzima akizungumza katika shule na vyuo vikuu kuhusu umuhimu wa usalama wa mtandao pamoja na matokeo ya data kuibiwa.
Ước mơ của tôi hiện tại
Ndoto yangu sasa ni kusaidia watu wengi iwezekanavyo ili kuepuka kulaghaiwa mtandaoni.
cho gia đình mình thì mình cảm thấy
Ninajisikia furaha zaidi sasa.
mặc dù cái số tiền rất là nhỏ.
Ingawa pesa niliyopata sasa ni kidogo sana, lakini badala yake nilipata amani.
Wakati serikali inasukuma uhamasishaji wa umma, Hieu alisema wa Vietnam wengi walikuwa na uelewa mdogo wa uhalifu wa mtandao. Udukuzi ni kama kisu ambacho unaweza kumpa mtu ambaye anataka kukitumia kwenye kitu kibaya au kizuri. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.